الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Tatizo ni la msikiti. Msikiti unaleta shida kwa sababu nafasi hii ni ndogo, na katika nafasi hii kunakuwa na kupeana kama vile zamu, wakusoma wasome, wakishatoka ndio wakusali waingie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Akram Mkaku, na hivi leo Waislamu nimeweza kutembelea katika kijiji hiki cha Mongoroma kiliopo wilaya ya Kondoa. Waislamu hawa wana uhaba wa kuweza kupata msikiti. Kama tunavyoona msikiti ulioko hapa nyuma kwa kweli hauridhishi. Kwa hivyo lengo la kutupia video hii na kwa wewe Muislamu kuweza kuchangia ili ujenzi wa msikiti huu uweze kuanza kwa mara moja hivi insha Allah. Na hapa mbele yangu tuna wazee ambayo kwamba ndo wa zawia hii. Ukachangia mchanga, ukachangia simenti, ukachangia bati, ukachangia nondo na vinginevyo, vyote vinakuwa ni katika sadakatun jaria. Na kile ambacho kwamba utakachokitoa, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa mchana wa Kiyama. Na kila atakayeswali katika msikiti huu basi Mwenyezi Mungu atakulipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Muhammad Selemani Awadhi, mwenyekiti wa dhawia hii. Changamoto ambayo inayotukuta ndani ya dhawia hii ni swala la msikiti. Sababu ya kusema hivyo, sisi tulianza msikiti huu mdogo, lakini papo hapo katika msikiti huu bado tuna madrasa ambaye wanafunzi wa mama pamoja na watoto wadogo wanasomea humo ndani. Sasa inapofika wakati wa ibada, wakati mwingi tunapata changamoto ya kusubiri mpaka wamalize madrasa. Kama wamama wanaanza saa 8 mpaka saa 10. Kwa hiyo wakitoka ndio na sisi tunapata nafasi ya kuweza kuingia ndani ili kufanya ibada. Ndio maana ya kwamba tukaomba basi Waislamu popote walipo duniani, kwa hali kama hii tungeomba kupata msikiti mwingine ambao utakuwa umeturahisishia basi hata mtu wakati mwingine unataka ufanye shughuli nyingine pale ndani ya msikiti inakuwa rahisi zaidi kuliko hii ya kupeana peana. Na changamoto nyingine, nafikiri sisi kama Waislamu wa eneo hili, vitu vingi vinapatikana kwa urahisi, mfano mawe, mchanga vinapatikana humu humu ndani ya kijiji chetu, ila vifaa vingine kama simenti, bati, mbao na vitu vingine ndio vinapatikana ndani ya wilaya. Sasa mimi kwa maelezo haya mafupi nilikuwa naomba basi Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania muweze kutuonea Huruma, ili tuweze kufanya ibada kwa usahihi zaidi kuliko hapa tulipo kwa nafasi ndogo tulionayo ya kubanana.
Kama alivyoeleza mwenyekiti ya zawia hii, anatueleza ya kwamba msikiti huu ni mdogo, na vile vile msikiti huu ndio wanatumia wanafunzi kusomea katika zawia hii. Kwa hivyo insha Allah namba za simu zinapita ili uweze kuchangia jengo la msikiti huu liweze kukamilika insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ndugu zangu, changamoto tulionayo kubwa kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa zawia hii ni kwamba tatizo ni la msikiti. Msikiti unaleta shida kwa sababu nafasi hii ni ndogo, na katika nafasi hii kunakuwa na kupeana kama vile zamu, wakusoma wasome, wakishatoka ndio wakusali waingie. Kwa hiyo inakuwa ni shida, na wakati mwingine wengine ni wasafiri wanapitia hapa ili kufanya ibada, wanakuta akina mama bado hapo ndani wakisoma. Kwa hiyo inakuwa anashindwa jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi inabidi aendelee. Na katika kufanya ibada, hata msafiri anapofanya ibada katika msikiti, ina maana ni tayari walioshiriki pale nao wana fungo lao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari nyumba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ipo wazi. Lakini hapa changamoto kubwa tulionayo ni msikiti. Tunaomba Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania watoe sadaka zao ili tuweze kupata nguvu ya kujenga msikiti. Kwa haya machache, mimi kwa majina najulikana Juma Athmani Juma.
Sisi ni wana Mngoroma, kina mama wa Mngoroma, tunaomba mtusaidie msikiti. Tuna shida ya msikiti hapa, tunakaa msikiti ni mdogo, tunakaa madarasa hapo hapo, ila msikiti hatuna. Tunawaombeni sana kwa jiada yenu, kwa tiada yenu, mtufanyie msikiti. Ndio changamoto kubwa tulionayo ya msikiti, tunaomba mtusaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, kama ilivyo ada yetu ni kutembelea katika misikiti mbalimbali, kutembelea katika vijiji mbalimbali ili kuweza kujionea hali ya Uislamu ilivyo. Alhamdulillah, leo nipo katika kijiji hiki cha hapa Mongoroma, wilaya ya Kondoa. Kwa kweli wana hali ya chini kweli kweli. Lengo la kuwajia nyie ni kuweza kupata msikiti ambao kwamba utakuwa unatumika kwa ajili ya ibada. Kama unavyoona muda huu hapa watu wanaendelea na ibada, lakini msikiti huo huo ndio unatumika katika madrasa. Wakina mama hawa walikuwa darasani, imebidi watoke nje, na lengo lao hawa ni kufahamu dini ya Mwenyezi Mungu ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Walikuwepo darasani, ikabidi watoke katika msikiti huo wapishe watu wanaume waswali, kisha na wao ndio waswali. Kwa hivyo lengo kubwa la kuleta video hii kwenu nyinyi ni kuweza kuwasaidia ili waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Lengo hasa ni kuweza kupata msikiti wenye hadhi au mkubwa zaidi ambayo kwamba watatumia madrasa hapo hapo kabla ya kupata madrasa nyingine, msikiti ambayo kwamba watafanya ibada wao pamoja na hivyo. Inshallah, shima alaikum. Umejaliwa shilingi 10,000, shilingi 20,000, 500,000, shilingi 1,000,000, kile ambacho kama mmejaliwa muweze kuchangia ili ujenzi wa msikiti huu uweze kuendelea. Nikukumbushe tu ndugu yangu Muislamu, kama unavyoona muda huu hapa msikiti watu wanasali ndani, lakini wakina mama walikuwa wanasomea humo humo, imeshindikana, inabidi watoke nje ili ibada iweze kuendelea hivyo inshallah. Changamoto iliyoko ni kuweza kupata msikiti. Changamoto iliyoko ni kuweza kupata msikiti. Hivi inshallah, shima alaikum, kila ambacho kama utakachokitoa kitakuwa ni katika miongoni mwa sadakatun jaria, na sadakatun jaria Mwenyezi Mungu atakulipa mpaka mchana wa kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.